Mtazamaji, msikilizaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo mahali ulipo. Hii ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupatia ili tukaweze kujumuika pamoja katika ibada ya leo. Ninamshukuru Bwana maana Jehova amekulinda, Jehova amekuhifadhi, Jehova amekudumisha katika shughuli za wiki tangu wiki jana nilipokuwa hapa. Hakika Bwana amekuwa mwaminifu. Ninajua umebarikiwa na Bwana tangu tuombe na wewe, tangu jina la Bwana, oh my God, linamsifu Jehova jioni ya leo. Ni kwa sababu ya yale ambayo amekutendea, yale ambayo amekufanyia, ni kwa uweza wake Bwana, ni kwa uweza wake Jehova, ni kwa nguvu zake Masia umekuwa hai. Linashukuru Bwana ni kwa sababu yako mtazamaji. Linamwambia Bwana wa mbinguni asante kwa kumlinda mtazamaji wangu mpaka siku ya leo. Nitakuanga hapa kila Thursday katika ibada hii. Kabla sijaingia katika neno la Bwana, nataka kusalimia wapendwa wachache. Kwanza ni mke wangu Dorothy Musau pamoja na Kevin na Hesa, watoto wangu, la kanisa lote la Mountain View Baptist Church. Bwana wabariki sana watoto wangu kina Kim Keyboard, watoto wangu kina Alex, oh my God, Mama Ndinda, oh Triza na wale wengine wote, hata Mama Ndiko ni hapo kwa nduka. Bwana akubariki sana. Ninashukuru Bwana jioni ya leo ni kwa sababu ya wema wake na fadhili zake na neema yake ya ajabu kwa kutuwezesha kuwa pamoja ili tukaweze jumuika katika ibada ya jioni ya leo. Hii ni ibada, mtazamaji wangu, nakwambia hii ni ibada. Jitayarishe, maana leo niko na ujumbe ambao ninajua Bwana ataenda kuinua maisha yako, Bwana ataenda kusimamisha maisha yako, Bwana ataenda kuponya maisha yako jioni ya leo, maana Bwana amenituma na ujumbe na ninajua kabisa Mungu wa mbingu anaenda kutenda mema. Majina yangu ni Reverend Shendrack wa kanisa la Mountain View Baptist Church. Nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana ameniokoa na aliniokoa na anaendelea kuniokoa. Nimeuona wema wake, nimeona ukuu wake, na huyu Yesu, tazamaji wangu, ndiye ninakuletea jioni ya leo, ndiye ninakuletea jioni ya leo. Maana mambo ambayo Yesu hufanya, pesa haiwezi ikafanya, masomo haiwezi ikafanya. Kitu ambacho Mungu anaweza tenda hakiwezi tendwa na mtu yeyote ile bila yeye. Jioni ya leo nataka uende nami katika kitabu cha Yeremia. Ukiwa hapo kwa nyumba, chukua Biblia yako na kupatia dakika tu chache, sekunde chache. Kama kuna kitu ambacho mweka jikoni, enda uzime gas, maana tunaingia katika ibada. Ni vema kuheshimu Mungu, ni vema mtazamaji wangu kumheshimu Bwana. Ni Mungu amekuongoza ukafungulia hiyo TV ya Christian Faith TV ili tujumuike pamoja katika ibada leo. Kwa hivyo nataka kuchukua wakati mzuri ili tukaweze kubarikiwa pamoja katika neno lake Bwana. Chukua Biblia yako, kitabu ni Yeremia, mlango ni wa 11 kuanzia mstari wa 18. Bwana amenituma, Bwana ameniongelesha kwa wiki mzima tangu nitoke hapa. Bwana amekuwa akiniongelesha ili niweze kuleta hii neno, na wakati ndio huu. Ili ni neno lako, ili ni neno lako kutoka kwa Bwana, ili ni neno lako kutoka kwa Jehova. Yeremia mlango ni wa 11 kuanzia mstari wa 18. Tena Bwana akanijulisha haya, mimi nikayajua. Ndipo uliponionyesha matendo yao. Lakini mimi alikuwa kama mwana-kondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, Mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Lakini yeye Bwana wa majeshi, uhukumuye haki, ujaribuye fikira na moyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimevumilia wewe neno langu. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya neno lako Bwana, ni kwa sababu ya ujumbe huu Bwana. Ninamuombea Bwana mtazamaji wangu mahali aliko kwa nyumba yake, mahali aliko hospitalini, mahali aliko kwa biashara yake, mahali aliko kwa gari yake, mahali aliko kwa simu yake. Baba, naachilia upako wako, ninaachilia nguvu zako jioni hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ukatende mema, ukamponye, ukamuinue, ukamutendee makuu katika jina la Yesu Kristo. Nakaribisha Roho Mtakatifu wa Bwana akatawale nyumba ya mtazamaji wangu, akatawale mawazo yake, akatawale shughuli zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante ukanitumia kama chombo mikononi mwako, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, sema amen. Mtazamaji wangu, ujumbe ambao niko nao jioni ya leo, kichwa chake kinasema ya kwamba Bwana wa mbingu atailinda jina lako, yaani jina lako ambalo wameiotea vibaya, jina lako ambayo wanaiwazia kuiangamiza, jina yako ambayo wameenda wakaketi chini, yaani jina la, oh my God, Bwana wa mbingu na nchi hatailinda jina yako mtazamaji, maana jina lako ndio ubeba heshima, jina lako ndio ubeba kibali, jina lako ndio ubeba neema, jina lako ni la muhimu sana. Na ndiyo Bwana akanituma kwa hao ambao wanaizungumzia vibaya jina lako, maana jina linapoharibiwa, jina linapobomoka, jina linapozikwa, maisha yake hupotea. Jioni hii ya leo Bwana wa mbingu amenituma na ujumbe huu ili nikuje kuibariki jina lako, nikuje kuigeuza jina lako, nikuje kuisafisha jina lako, maana jina huharibiwa, jina hutegwa, jina hurogwa, jina hupandwa kisirani, jina huharibika. Mtazamaji, oh my God, rebakatalabozaya, kila mapepo na kila maroho yanayopigana na jina lako, yani yanayoua jina lako, yanayoiondolea heshima jina lako, yani kila sauti ya shetani, kila njama zenye upigana na jina lako. Oh my God, leo hii ninaenda kuongea juu ya jina. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 11 kuanzia mstari wa 18, Bwana akamjulisha Yeremia siri zao waliokuwa wakiongelelea. Maana wanapokusengenya mtazamaji, ni jina lako wanaitaja. Wanapoenda kwa waganga, ni jina lako wanataja. Wanapoenda baharini, ni jina lako wanataja. Huenda ikawa ni jina la mke wako, ama ni jina ya gari yako, ama ni jina ya biashara yako, ama ni jina ya ploti yako. Jina inapaswa kulindwa. Oh, makalabo, jina lako linapaswa kulindwa. Biblia inaniambia Yeremia nabii wa Bwana akaonyeshwa na Mungu siri mahali ambao walikuwa wamekaa wakiongelea jina. Inaweza kuwa ni jina ya biashara yako, inaweza kuwa ni jina ya familia yako.
Huenda ikawa ni majina ya watoto wako, huenda ikawa ni jina la kanisa lako, huenda ikawa ni jina, oh my God, ya masomo yako, huenda ikawa ni jina, maana jina utafutwa. Biblia inasema wakati Yesu alizaliwa, mamajusi walifuata nyota wakiuliza jina ya mwana wa Mungu, wakiuliza jina, ako wapi mfalme, wakitafuta jina. Na Biblia inaniambia maana ile jina la Yesu ilikuwa ni jina la kifalme. Wakaenda kwa Herodi wakataja jina la Yesu, na Herodi alikuwa na nia mbaya ya kwenda kuua hiyo jina. Ilibidi malaika ashuke, ilibidi malaika ashuke kutoka mbinguni awaongeleshe na awaambie musiende kwa Farao. Oh, mtazamaji wangu, jina lako linahitaji ulinzi. Jina lako linahitaji ulinzi. Jioni ya leo Bwana amenituma kama nabii ndani ya nyumba yako ili jina lako ikaweze kupata ulinzi, jina yako ikapata ulinzi. Na Biblia inaniambia ya kwamba Mungu akamuonyesha Yeremia, akamuonyesha kwa ndoto, akamuonyesha kwa siri wale ambao walichukua jina. Na Biblia inasema alikuwa mpole. Oh my God. Unaweza kuwa mpole sana mpendwa. Kuwa mpole kwako wakazoea, kuwa mpole kwako wakaona watakumaliza, kuwa mpole kwako wakajua hauna uwezo wa kuitetea jina lako, hauna uwezo wa kuitetea kotini, hauna uwezo. Mtazamaji wangu, chukulia jambo hili, ifikirie jambo hili. Je, ni wapi walipeleka jina lako? Ulikuwa unaendelea vizuri mpendwa, ulikuwa unatembea vizuri, biashara iliendelea vizuri, masomo ya watoto wako, lakini wakalipochukua jina, ni wapi waliipeleka hiyo jina? Wakaipeleka, wakaiongelesha, wakasema hii jina, oh makala laboria, leo tunaokoa majina. Majina yako mahali yalipelekwa, haijalishi yalipelekwa wapi, haijalishi walienda wapi, Mungu alijua watakapoinukia jina ataniandaa kama mtumishi wake. Your name is important. Your name must be secure. Your name will prevail. Nobody will fight your name. They might not fight your body, but they can deal with your name. Sema jina. Na nabii wa Bwana Yeremia, Biblia inaniambia ya kwamba Mungu akamuonyesha matendo yao, mazungumzo yao, na Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa mpole kama mwanakondoo aendaye kuchinjwa. Oh my God. Yeremia alikuwa mpole. Yeremia alikuwa msaada, alikuwa suluhisho, maana alikuwa nabii. Ni kama wewe mtazamaji wangu, umekuwa msaada kwao, uliwaajiri kazi, wakaiba jina yako wakaharibu, ukaolewa katika hiyo mboma, jina lako wakaharibu. Uliwapatia pesa, lakini jina lako wakaharibu. Ulikuwa mgeni wa heshima, lakini jina lako wakaharibu. Uliwalipia ndeni ya hospitali, lakini baadaye wakaiharibu jina, wakasema uko na majini, wakasema wewe ni mrogi, wakasema unatoa kafara, wakasema haufai, na jina lako akaharibu. Mpendwa mtazamaji, jioni ya leo Bwana amenituma na ujumbe Usibanduke hapo mpaka tamati, maana kuna mambo ambao ninaenda kuyazungumza juu ya jina, maana jina ni la muhimu sana. Jina ndiyo hutegwa na shetani, ni jina ndiyo hurogwa, jina ndiyo huharibiwa. Jina linapoharibiwa, pendwa, hakuna heshima. Na Biblia inasema ile kitabu cha Mithali ya kwamba heri jina zuri kuliko utajiri. Jioni ya leo ninaongea juu ya jina. Haijalishi jina yako alipeleka wapi, haijalishi ni kitu gani, kwa upole wako na kwa kutii kwako, au kujua ni kitu gani wataongea, ni kitu gani watafanya ulipowaendea ama walipokukujia wakakuambia, tunakuomba msaada, tunakuomba utulipie bili ya hospitali, tunakuomba tu ukuwe mgeni wa heshima. Pendwa, ukakubali. Baada ya hiyo tukio, jina yako akaiharibu, jina yako akaiongea, jina yako akaisangamisha. Oh my God, kila jina walioiteka mateka. Yeremia anasema yeye alikuwa mpole, lakini hakujua ya kwamba jina yake imekaliwa chini kwa mkutano, wameikalia chini kwa kilabu, wameikalia chini kwa polisi, wakasema hii jina lazima liondoke. Tazamaji wangu, Biblia inaniambia hivi, mstari wa 19, lakini mimi nilikuwa mwana-kondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, tumukatalie mbali atoke katika nchi ya walio hai. Sikia neno la Bwana mtazamaji. Yeremia alifunuliwa na Bwana ya kwamba wewe ni mpole, wewe ni mpole, na watu ambao unatembea nao, watu ambao unawaita marafiki, watu ambao unawaita boss, watu ambao unawaita classmate ama schoolmate ama customers ama clients, oh my God, wanaweza take advantage ya jina lako. Watu ambao wewe unawaita marafiki, watu ambao unakula na wao, watu ambao unashinda nao kazini, watu ambao wamepima wakaona kuendelea kwako, wamepima wakaona kupanuka kwako. Yeremia alikuwa na watu kama wale, na Biblia inasema wakakaa chini, wakasemesana, wakasema lazima tuishughulikie hii jina, lazima tushughulike hii jina. Ni kama amebarikiwa sana, ni kama anapita na tupita, ni kama anaendelea vizuri, maana baraka. Tazamaji wangu, sikia neno hili, hauwezi ukaweka siri ya kubarikiwa kwako. Kama Bwana amekubariki, hauwezi ukaweka gari kama siri, tutaiona ukiendesha. Kama unaolewa na harusi, tutaona harusi yako. Kama ni ploti uko nayo, tutaiona ukijenga. Biblia inaniambia hauwezi ukaweka siri kila baraka ya kuinua jina lako, ya kusimamisha jina lako. Wewe nabii wa Bwana unaonitazama, wewe mchungaji unayenitazama, tunaona kupanuka kwa kanisa lako. Hauwezi ukaweka siri. Baraka haziwezi wekwa siri. Pesa itaonekana, utaonekana vizuri. Biblia inasema Yeremia Alikuwa mpole, akakaa na watu ambao walikuwa wakizungumza, wakiongeleshana vile ambavyo watakata. Maandiko yananiambia wakasema watakata muti na matunda yake, watakata muti na mazao yake, watakata muti na faida yake. Mtazamaji wangu, biashara yako ni muti, ndoa yako ni muti na matunda, watoto wako ni matunda, biashara yako ni matunda, masomo yako ni matunda. Hii ndiyo hufanya wakae chini walizungumzie jina lako. Wakisikia mtoto ameongoza katika shule, ni mtoto wa nani? Ni jina inatafutwa. Wakiona duka wanauliza ni ya nani? Ni jina inatafutwa. Wakiona gari wanauliza ni ya nani? Ni jina inatafutwa. Leo hii mpendwa, naizungumzia juu ya jina. Nitakaporejea, ukibarikiwa na huu wimbo unaosema kesho yangu itakuwa na Bwana, nitarejea nikuje kumalizia ujumbe huu, na usibanduke. Tunaenda kuombea majina, mahali walipeleka jina lako, mahali walificha jina lako, katika kaburi walioficha jina lako, linaenda kufufuka. Barikiwa na huu wimbo, nitarejea tena katika jina la Yesu. Amen.
Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu. Naiona kesho mimi, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya neema iliyopangwa na Baba, kesho yenye utukufu iliyopangwa na Baba, kesho ya kuinuliwa iliyopangwa na Baba, kesho ya ushindi iliyopangwa na Mungu, kesho yenye nguvu iliyopangwa na Baba. Sitaki kuitazama leo yangu mwenzenu, sitaki kuitazama leo yangu mwenzenu, leo yangu ni ya shida mwenzenu, leo yangu ni ya tabu mwenzenu, leo machozi yanitoka mwenzenu, leo nimekataliwa mwenzenu, leo nimefukuzwa mbali mwenzenu, leo wote waniacha mwenzenu, leo machozi ni mengi mwenzenu, sitaki kuitazama leo yangu kamwe, sitaki kuitazama leo yangu mimi, leo yangu ninalia mwenzenu, leo ninateseka mwenzenu, leo mateso ni mengi mwenzenu, naiona kesho yangu mwenzenu, naiona kesho yangu mwenzenu, japo vita yangu ni kubwa mwenzenu, Maadui wangu ni wengi mwenzenu, japo mateso yangu ni magumu mwenzenu, kuna neno amesema nami mwenzenu, atapigana, amesema atafanya mlango, amesema atanifanyia wepesi, amesema japo vita yangu kubwa mwenzenu, japo adui ni wengi mwenzenu, japo njia sioni mwenzenu, atapigana mwenyewe, amesema atafanya wepesi, amesema atanifanyia wepesi Bwana, amesema atanichunga salama, amesema atafanya mlango, amesema atapigana na adui, amesema kasema nione kesho aliyoniwekea, kasema nione kesho aliyoniwekea. Kuna majira yalifika nikajua Mungu, kuna majira yalifika nikamwelewa. Majira yale yalikuwa magumu, majira yale yalikuwa magumu. Kwa macho yangu nikaona akitenda, kwa macho yangu nikaona akitenda. Akasema mwanangu nakupenda, akasema mwanangu nakupenda.
Mtazamaji wangu, leo ninaongea juu ya jina.
Usi
Ninajua umeng'ang'ana sana ili hiyo jina ibadilike. Umeng'ang'ana sana ili hiyo jina liheshimike. Umeng'ang'ana sana ili pendwa mtazamaji, maana neno la Bwana limenituma kwako leo ya kwamba jina lako waliosema alitaendelea, yaani jina lako ndio umesoma, umeapply kazi, lakini jina lako linapoonekana wanaiweka kando. Yaani jina lako wanapoiona jina nzuri ya biashara yako, wanapoisoma wanasema haifai. Yaani jina, tazamaji wangu, jina ni kitu cha maana, na ndiyo maandiko inasema Yeremia akatambua ya kwamba waliongea juu ya jina yake na wakasema wataikata. Hili neno la Bwana, hili neno la Bwana. Yeremia alionywa na akapewa ufunuo, akaambiwa wameiendea jina lako. Biblia inasema wakasema wataikata hiyo jina lake litoke katika ulimwengu walio hai. Kumaanisha nini? Ya kwamba walimuwazia kumuua, walimuwazia kumwangamiza, walimufikiria kumumaliza. Jioni ya leo, katika jina la Yesu, mahali walikaa chini wakaiwaza jina lako, wakaiwaza, tazamaji.
Hiyo jina tunaenda kuifufua. Majina yanafufuliwa, majina yatafufuliwa. Oh my God, majina yatafufuliwa. Ulianza biashara na ukiendelea endelea, wakaichukua jina wakaiandika juu ya kaburi na biashara ikaangamia. Hiyo jina inafufuka, hiyo jina itasimama imara. Oh my God, Biblia inaniambia hapa, Mungu akamwambia Yeremia ya kwamba walichukua jina wakaipeleka, wakaikalia chini, wakaongeleshana wakisema, tuikate jina yake isiendelee, jina yake isisonge. Labda walienda wakasema hii jina ya hii matatu iondolewe barabarani. Labda walisema hii jina ya huyu mtoto iondolewe duniani. Labda walisema hii jina ya huyu mama iondolewe duniani. Na hapo ndipo, oh my God, mtazamaji wangu, jioni hii ya leo, haijalishi waliondoa jina la mzee ili waendelee kuteseka, waliondoa jina ya mtoto wako ambaye alikuwa ng'ambo, kila uliona ni jeneza. Oh my God, wako waliondoa jina la baba yako ili usisome, kila jina iliyokatwa. Mtazamaji wangu, mtazamaji wangu, mtazamaji wangu, jina lako Bwana ataitetea, jina lako Mungu ataisimamisha, jina lako, hiyo jina ambayo waliizika, hiyo jina ambayo waliikata, hiyo jina, oh my God. Mtazamaji wangu, mtazamaji wangu, nimetuma kwako na Mungu, maana Bwana ameiona bidii, Bwana ameona ndoto zako, Bwana ameona kilio chako, Bwana ameona mateso yako, Bwana, oh my God, wewe ambaye jina la biashara yako iliangamizwa ikaondolewa, ukaweka shule, sasa shule haiko, ukaweka duka, sasa duka haiko, ukaweka biashara, sasa biashara haiko, ukaweka saluni, sasa saluni haiko, maana jina waliikata. Leo tunafufua majina. Leo Bwana amenituma tukuja kushughulikia jina, jina lako aliyoikata Bwana ataifufua. Ulianza kanisa, mtumishi wa Bwana, na ikifika mahali jina wakaichukua wakaiharibu. Oh my God, walingojea wakasikia ya kwamba umeitwa manager, wakachukua hiyo jina wakaenda wakaua, wakangojea ukaitwa supervisor, wakachukua hiyo jina wakaenda kwa wakaua. Tazamaji wangu, kilio chao kimefika mwisho, mateso yako yamefika mwisho. Leo nimetumwa na Bwana, ninajua kabisa kuna mtu ambaye unang'ang'ana kusimamisha hii jina, umeng'ang'ana kusimamisha jina ni gharama, umechukua hata mkopo usimamishe jina ya kazi yako, umechukua hata mkopo usimamishe jina ya biashara yako. Wewe ndio unayenitazama kwa hiyo salon, umechukua mkopo ili usimamishe jina ya saloni yako. Leo hii kila jina iliyozikwa, kila jina iliyokuletea gharama, kila jina linaenda kuzaa, linaenda kufaulu. Nimetumwa kama nabii wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba mstari wa Na matunda yake. Ulisoma vizuri, ukalipa gharama. Oh my God, wewe ambaye ulilipa gharama ukasomesha watoto wako na wakamaliza university, oh, jina ikakatwa. Sasa umebakia na makaratasi, wakakata matunda. Leo hiyo masomo, hiyo jina, hiyo jina tunaenda kuifufua, tunaenda kuisimamisha, tunaenda kuisimamisha imara. Haijalishi walifanya nini, haijalishi walitoa kafara, haijalishi waliua nani, haijalishi walimwaga damu ya nini, kila jina walioipiga, Bwana wa mbingu amenituma tukaifufue katika jina la Yesu. Pendwa mtazamaji, hatua ya kwanza ya kulindwa kwa jina ni wokovu. Nisikilize, nisikilize. Hatua ya kwanza ya kulinda jina ni kuokoka, maana katika wokovu tuko na jina la Yesu ambalo wanadamu lipewa. Hakuna jina lingine la kutuokoa, hakuna jina lingine la kutulinda, hakuna jina lingine la kusimamisha imara, lilo jina la Yesu. Mtazamaji wangu, hatua ya kwanza ni kuokoka, ni kuokoka. Maana unapookoka kuna majina itatolewa. Unapookoka mtazamaji, unapookoka ori makata, ninakulilia uokoke, ninakulilia umkubalie Yesu, maana utakapookoka kuna majina yatakuwa cancelled. Kama unakuita mlevi, hiyo jina ya ulevi itaondoka. Wamekuita kahaba, hiyo jina itaondoka. Wamekuita muuaji, hiyo jina ukiokoka inaondoka. Wamekuita mrogi, ukiokoka, haleluya. Penda, unapookoka kuna majina itaondoka. Ukiokoka, ukimpa Yesu maisha yako, ukimpa Yesu maisha yako, ili jina la Yesu ndiyo jina la kuokolewa, ndiyo jina ya ulinzi, ndiyo jina la upendo, linabadilisha. Jina la Yesu linabadilisha hiyo jina ambao wanakuita mlevi, na hiyo jina ya ulevi limekuondolea heshima. Chukua jina la Yesu, litasafisha kila majina mabaya. Tazamaji, takupatia fursa umpokee Yesu, maana kuna majina yamekuchokesha. Umeitwa msengenyaji, umeitwa mchawi, umeitwa mrogi, umeitwa mlevi, umeitwa kila aina ya majina, hata mengine yamepangwa. Nimesikia kwa mitaa kuna wadada wazuri wanaitwa slay queen. Hiyo ni jina baya. Ukipokea Yesu, hiyo jina itatoka. Kuna majina hayawezi akavunjwa mpaka mchukue Yesu. Tazamaji wangu, nataka nikupe nafasi hii na kupa fursa hii ya heshima, ubadilishe hiyo jina, hiyo jina unaoitanishwa nalo, hiyo jina ambao wanasema wachana na huyo msichana ni kahaba. Unahitaji jina la Yesu litaondoa ukahaba. Hiyo jina leo wanakuita mlevi, ukipokea Yesu hiyo jina litaondoka.
My God. Mtazamaji, maisha yako yanabadilika. Nataka kuomba nawe, karibia runinga yako. I just want to pray with you ili tubadilishe hiyo majina ambao wamekuita. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakukimbilia Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Ewe Yesu, naomba uniongoze siku zote za maisha yangu, na mkataa shetani na dhambi zake na maovu yake na makosa yake, na kukimbilia Bwana, nipokee, nishike mkono, tembea nami mpaka nitakapokutana nawe mawinguni kwenye raha ya milele. Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini, sema amen. Tazamaji, umeokoka, tafuta kanisa, wende uambie mchungaji, niliokoka wakati nabii wa Bwana Reverend Shendrack alikuwa akihubiri, na yule mchungaji atakulea, mchungaji atakulea vizuri na neno la Bwana. Kama uko maeneo ya Athi River, maeneo ya Mlolongo, maeneo ya Kitengela, maeneo ya Sabaki, maeneo ya Jumuini, maeneo yale ya Embakasi ya Athi River, ama pale Portland, na kukaribisha katika ibada zetu. Kanisa ni Mountain View Baptist Church, iko pale SGR ya Athi River. Karibu pale, tutaweza kubarikiwa pamoja. Ninajua Bwana wa mbingu ataenda kutenda mema. Kabla sijatamatisha ujumbe huu, ninataka kuomba juu yako wewe ambaye jina lako alikata, jina lako aliharibu, jina lako aliua, wakaua jina yako. Ninataka kwenda kuomba nawe. Tunapoenda kuomba, tayarisha sadaka yako, maana hii ni ibada. Tayarisha sadaka yako, ingia katika mkopo wako M-Pesa, enda katika M-Pesa yako, enda kwa paybill number 222118, account number utaweka hii BCKM ash. Hiyo sadaka itaenda kanisani, hiyo sadaka itaenda madhabahuni pa Bwana. Toa sadaka yako, maana sadaka yako inatusaidia kulipa kipindi, inanisaidia, inanishikilia kuwa hapa ili kuleta neno, ili kuleta injili, ili kuletea ujumbe kama huu. Hauwezi pata ujumbe kama huu mahali pengine isipokuwa hapa. Takwenda kuomba nawe, wewe ambaye jina lako waliangamiza, wewe ambaye jina lako waliua, wewe ambaye jina lako walipuliza, wewe ambaye jina lako walizika, takwenda kuomba nawe. Inajua Bwana wa mbingu Kila madhabahu ya urogi, kila madhabahu yanayonena vita, yaliyonena kuua, kila kafara zilizotolewa ili jina lake liangamie, ili jina lake likufe, ili jina lake lisisimame, Baba, ninavunja katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Mfalme wa amani, kila jina ambayo walipeleka chini ya bahari, kila jina ambayo walienda kuikatiza, kila jina ambayo waliua, kila jina ambayo waliangamiza, Baba wa mbinguni, linaachilia damu ya Yesu iliyo na uwezo, iliyo na nguvu ya ufufuo. Baba, fufua hiyo huduma, fufua hiyo biashara, fufua hiyo masomo, fufua hiyo maombi. Baba, fufua katika jina la Yesu. Wewe ambaye walikutengenezea kesi na kesi iko kotini na unaona ni kwamba itaenda kuangamiza jina lako, linaachilia neema ya Bwana, linaachilia neema ya Bwana ikaachilie majibu ya kesi yako, ukawe mshindi, ukawe mshindi. Wewe ambaye waliua mume wako ili jina lako liharibike, aliyekuwa tegemeo ili watoto wako wateseke, linaachilia neema ya Bwana, neema ya ufufuo, milango ikafunguke, hiyo jina itapotea katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye walikata jina la mume wako ukakuwa mjane na maisha yameharibika, unasema heri mume wangu angekuwa hai. Linaachilia neema, neema ya Bwana, neema ya ufufuo, neema ya kibali, neema ya kuinuliwa. Biashara yako ikasimame tena, ndoa yako ikasimame tena, nyumba yako ikasimame tena katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya Bwana katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, tukiwa katika hali ya maombi, na wewe unasema kweli, ninajua vile walivyofanya, ninajua chanzo cha kisirani, ninajua chanzo cha maovu haya, ninajua chanzo cha mateso yangu, ninajua chanzo, maana jina waliigeuza. Jioni ya leo, amini pamoja nami, uko umefunga macho yako. Bwana wa mabwana, kila njama zilizoketi kinyume na jina lake, kila njama za warogi, kila njama za wachawi, kila njama za kamati zilizokaa zikaiongelelea jina ya mtazamaji wangu na maisha yake ikabadilika. Baba, naachilia moto wako, ninaachilia nguvu zako Baba wa majeshi, kila mishale iliyotumwa, kila laana iliyonenwa, kila madawa yaliyonenwa, ninayavunja, ninayaharibu na yarejesha katika jina la Yesu. Baba, ni asante maana umetenda. Baba, ni asante, ukainuliwe. Namwombea mtazamaji wangu, Bwana wa rehema ukamtie nguvu, Bwana ukamuonekanie, Bwana ukatende mema, Bwana ukaendelea kumuhifadhi katika jina la Yesu. Sante Jehova kwa upendo wako, na ni kwa jina takatifu la Yesu nimeomba na Mungu aseme amen. Unapoendelea kutuma sadaka yako, ninakukaribisha kanisani pale Athi River, maeneo ya SGR, wale ambao ni partners wa kipindi hiki ama wamesimama nami, oh my God, siwezi nikanyamaza. Oh mama Kwame, ukiwa pale Isinya, Bwana akubariki na kazi yako ya hospitali. Wewe mama Timo, ukiwa pale baada ya Kitengela, Bwana akubariki sana. Wewe ambaye, oh my God, oh mama Deacon na duka yako na chale wa kanisa Maria, Bwana abariki biashara zenu. Wale wote ambao wamesimama na kipindi hiki, ninaona simu Ninaiona, endelea kutuma, endelea kutuma hiyo sadaka. Itatenda kazi ya Bwana, itatenda kazi ya Mungu, itatenda kazi ya Jehova, na Bwana atakubariki sana. Ninamsalimia Reverend Baba, Reverend Philip, Pastor wangu, rafiki yangu Pastor John, akiwa pale maeneo ya Sirota. Nakusalimia Pastor Ben, Pastor Dominic, Pastor Bishop Landi, marafiki zangu wote ambao wananiombea watumishi wa Bwana kwa sababu ya kipindi hiki. Bwana na wabariki sana, Bwana na wainue, Bwana watie nguvu, bila kusahau wewe mtazamaji wangu. Ni kwa sababu yako niko hapa, ni kwa sababu yako Bwana ameniandaa, ni kwa sababu yako. Mungu akubariki sana. Wafanyikazi wote wa Kisan TV, kina Ruth producer wangu na kina Sara na hata manager wetu Bwana Samuel, kwa kazi nzuri mnaofanya ili hii picha na kipindi kipendeze. Bwana awabariki sana, ninawapenda. Tukutane kanisani, nambari yangu iko hapo. Ukitaka kunipigia simu, nipigie simu, nitaichukua simu yako, tutaomba pamoja nawe. Bwana anatenda mema, Bwana atakuinua, Bwana atajitukuza katika maisha yako. Thursday inayokuja nitakuwa hapa hapa masaa kama haya, usikose. Nitakuja kuendelea na awamu ya pili ya ujumbe huu, na I tell you it will never be the same again. God bless you, God bless you. Bali na huu wimbo ambao unasema kesho yangu nitaiona Bwana, nitamwona Bwana. Barikiwa na wimbo mtazamaji. Mungu akubariki sana. Asante. I salute you. I love you. In Jesus' name. Amen.